Kama hii katika nchi zote duniani, wale ambao ni wazee huwa wanapewa nafasi, ndio ilivyo katika nchi zote, wanapewa nafasi kuwaeleza hao wengine mambo yalivyokuwa. Na leo tumetoa nafasi kwa wazee. Leo pia tumetoa nafasi kwa wale ambao walizaliwa siku hiyo, wamekatiwa keki kwa sababu kesho ndio siku yao ya kuzaliwa.
Nimefurahi sana kutambulika kwangu leo hii, hata kusimama na mkuu wa mkoa, pewa keki na mkuu wa mkoa kwangu ilikuwa ni furaha, kwa sababu ni wengi wangetamani kuona siku ya leo lakini hawajaiona. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku ya leo, nimeweza kufanya tukio kubwa.
Tumeshuhudia tunapohitimisha kilele hiki cha maadhimisho haya, umetoa pikipiki 43 pamoja na bajaji 3. Hii yote ni katika kusherekea maadhimisho haya ya miaka 60 ya uhuru.
Matarajio yetu ni kuwa vijana hawa watakwenda kutekeleza miradi hii kwa weledi mkubwa ili kujiinua kiuchumi wao wenyewe, lakini pia kufanya marejesho kwa wakati ili Watanzania wengine wenye sifa za kupata mikopo nao wawezeshwe.
Marejesho kwa wakati ili Watanzania wengine wenye sifa za kupata mikopo hii nao wawezeshwe.
Katika walioimba hapa kuhusu uhuru wa Tanganyika ulipatikanaje, wakagusia neno la kusema kwamba Mwalimu Nyerere alikwenda Yuno. Nataka hili nilifafanue vizuri kidogo, maana tulikuwa naye baada ya yeye kwenda Yuno. Alipokwenda Yuno, wakati anaondoka na gavana pamoja na chifu wa Kilimanjaro Thomas Marealle, aliachwa kwenye uwanja wa ndege. Sasa alipoachwa kwenye uwanja wa ndege, akarudi kwa wazee waliokuwa wanamuunga mkono, akamwambia wazee, nimeachwa na ndege. Wakamwambia ulilala? Kasema hapana, nimedanganywa na wakoloni hawa, nimeandikiwa tikiti yangu kwamba reporting time ni saa hii, ndege inaruka saa hii, kumbe ilikuwa nyuma ya wakati.